Naitwa Neema Ahmed, ni mwanasheria, nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA, na tunafanya mradi chini ya ufadhili wa We Effect tukishirikiana na Chama cha Ushirika Kikuu Iringa IFCU, na leo tumekuwa na mafunzo kwa wanawake kuhusiana na masuala ya uongozi na jinsia. Kwa hiyo tumekuwa na fursa ya kuelezana changamoto ambazo tunakutana nazo wanawake hususan viongozi wa AMCOS katika kushiriki katika nafasi za uongozi. Na tumejifunza mambo, tumejadiliana, maanake ilikuwa ni fursa yetu ya kujadiliana. Tumejadiliana masuala kama majukumu ya kifamilia, kuto kujiamini, lakini pia uwezo wa kiuchumi, lakini pia na mambo ya mila na tamaduni ambazo zinafanya wanawake washindwe kuwa na nafasi za kushiriki katika nafasi za uongozi katika AMCOS zetu. Kwa hiyo tumetoka hapa tukawekeana mipango kazi kwamba wanawake tuweze kujiamini zaidi, tuweze kuwa na uthubutu, lakini tuweze kuona namna gani tunajikita katika kuondoa vile vihunzi vya kijinsia ili tuweze kuwa na wanawake wengi katika uongozi kwenye AMCOS zetu na mwishowe kuweza kushiriki kwenye uongozi wa nani, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Kuna hii inasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya ustawi wa jamii. Hii imekaaje kwa mtazamo wako?
Hii imekaa ni kauli mbiu ya siku ya wanawake mwaka 2024, na tunaendelea kuhamasisha kwamba hawa wanawake na wakawe chachu katika kujiwekeza kwanza kwao wenyewe kiuchumi, lakini pia katika kuweza kuhamasisha uwekezaji katika jamii zao. Na tumeongea na wanawake hapa tukawaambia kwamba zile hela ama zile faida wanazozipata kwenye vikoba katika vile vikundi vya kuweka na kukopeshana waweze kuweza kuwekeza kupata rasilimali ikiwemo ardhi ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mwanamke kuwa na uwezo wa kiuchumi kunamsaidia kwanza kukabiliana na ukatili wa kijinsia, lakini pia ni kigezo mojawapo ambacho kitamwezesha yeye kushiriki katika nafasi za uongozi katika chama chake cha AMCOS, katika nafasi za serikali za mitaa na hata katika nafasi za udiwani. Kwa hiyo tunahamasisha kwamba tuwekeze katika wanawake ili kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla wake.